Moja ya vitu ambavyo vimekuwa mjadala mkubwa sana ni kuhusiana na masuala ya ajira na namna ambavyo vijana pia wanaweza kujikwamua kiuchumi. Tunakumbuka pia juzi hapa wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anazungumza na vijana, moja ya changamoto ambazo ziliwasilishwa mbele yake ilikuwa ni changamoto ya ajira. Wapo vijana ambao wamekuwa wakitumia vipaji vyao na ubunifu kuweza kujipatia kipato ama kuweza kujikwamua kiuchumi na kukabiliana na changamoto ya ajira, na wengine wamekuwa wakitumia sanaa, vipaji vyao vya sanaa kuweza kujipatia kipato. Moja yao ni pamoja na Oscar Philemon ambaye yeye anajulikana kama MC Mboneke ambaye anafanya vichekesho, anafanya sanaa ya vichekesho katika mitandao mbalimbali ya kijamii na amekuwa maarufu sana katika mitandao ya kijamii. Hiyo introduction irudiwe au vipi?
Irudiwe.
Oscar, mambo vipi?
Poa poa.
Unajua bana, mimi ulivyoniambia kwamba jina lako halisi ama nilivyosikia kwamba jina lako halisi ni Oscar,
Mm.
Mm.
ilikuwa changamoto kidogo, manake mimi nakufahamu kama MC Mboneke.
Sasa.
Na nafikiri ndo jina ambalo Watanzania wengi sana wanakufahamu kwa hilo.
Yeah, of course, yeah.
Na unafanya vizuri katika mitandao ya kijamii, lakini pia nimekuona pia ukiwa unafanya kazi ya kuwakilisha makampuni mbalimbali.
Yeah.
Kwa hiyo bila shaka sasa hivi mbumba zinaingia, au sio?
Kidogo kidogo, si unaona hata hii upewi bure.
Bana, safi sana. Pengine hii inaweza ikawasaidia watu wengi sana ambao wapo na vipaji vyao, hawajui namna gani ambavyo wanaweza kuvitumia. Wapo vijana ambao wamemaliza vyuo, wamemaliza shule ama wengine tu wako mtaani, wanatamani kutumia vipaji vyao kuweza kufika mbali kama ambavyo wewe umefika na unaelekea huko pia. Tuanzie, utupe story yako. Wewe ulitambuaje kama una kipaji hicho cha kuchekesha? Na baada ya kutambua ulianza vipi?
Mimi kipaji cha kuchekesha. Kwanza history, yani history kwamba mamangu mimi hapa aisema, yani Mboneke wewe una kipaji cha kuchekesha. Nikasema wewe kivipi? Akasema Zoe ilivyo kwamba nilikuwa namsumbua wakati yeye ni mjamzito mama. Eh? Unakuta labda ndani labda nilikuwa eti nacheza, yani sasa ile kucheza tofauti na wale watoto wengine
Ama walitangulia?
ambao walitangulia. Sasa mwisho wa siku nanili mamangu, kwa sababu mamangu ni mtu ambaye anaelewa sana ishu za sanaa hizi hapa. Kwa pale mimi hapa nilivyozaliwa nikaanza sekondano, primary, shule ya msingi. Kwa kutokana na shule, unajua asili ya mtu haipotei. Unaona, unakuta labda nimekaa na vijana wenzangu, wanafunzi wenzangu pale, unakuta kweli walikuwa yani nilikuwa wanacheka. Kwa hiyo siku nakuta nikimisi shuleni, japo hapo mimi sielewi kwamba mimi ni mchekeshaji. Ila zewe nikiwa tu naongea story zile pale, nachekesha watu wanacheka.
Mm.
Kwa hiyo nimefika kipindi nisipo nikidoji shuleni, nikiwa chimbo huko, kwa hiyo watu wanamisi ule pale, wanamisi Mboneke.
Mm.
Angekuwepo yule jamaa. Sasa tungekuwa vizuri, yani tungekuwa tuna happy tu, tuna fly, tunacheka. Sasa rasmi ambavyo nilitambua kipaji changu, unajua unavyozidi kukua ndo unatambua ile talent ambayo unayo wewe. Unaona, kwanza mimi nikaitambua kwamba labda na kipaji tu cha kucheza mpira, sababu pia hata kwenye mambo ya mpira sio haba ya kufunga goli.
Mm. Uko vizuri.
Namba ngapi unacheza?
Namba ya Ronaldo, Cristiano Ronaldo namba 7, winga ya kulia.
Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nacheza mpira lakini bado sijui talent ya.
Takwimu zako mpaka sasa kwenye mpira zikoje?
Kwenye takwimu na magoli yasiyohesabika, I mean magoli ni mengi kwa sababu nikianza kuhesabu kule, kwa sababu nimechukua mchezaji bora, mfungaji bora nikiwa primary, sekondari, unaona hivyo hivyo, kwa sababu mimi kufungia goli tumbo ni jambo la kawaida sana.
Mm.
Hai bwana.
Mm.
Basi nikawa naendelea rasmi kipaji nilijitambua nikiwa form 2. Form 2 pale.
Mm.
Sasa hapo akili tayari imeshakomaa, mtu najua kuhusu sanaa hapo, unaona. Na ni mwalimu wangu wa Kiswahili yule akasema, hebu, kwa sababu mwalimu nakuta amechukia labda sijaandika na nili notes zake amechukia.
Mm.
Hasa wewe anavyoniita ofisini. Sasa huyu tena mtuhumiwa anatuchekesha sisi namna gani vipi? Kwa hiyo akasemeje, Tumia hiyo hapo talent. Akasema talent gani? Akasema wewe una talent ya kuchekesha. Wewe ni mchekeshaji. Na ukiangalia kweli darasani unakuta, unajua ukiwa mchekeshaji darasani lazima ufahamike tu. Na ukishinda shule wanajua fulani hajaja. Tofauti na yule mkimya yule. Hata akishinda shule wanasema labda amejificha chini ya dawati.
Hawezi kutambua.
Hawezi akatambulika, unaona. Kwa mwalimu akaniambia hivyo. Basi kwa kuwa mimi nikawa naendelea tu hivyo, na mimi nikawa nafanya sasa, sio darasa sasa linifahamu. Inamaanisha zile morning speech debate zile. Kwa hiyo unakuta debate nimepangwa sasa, zile debate sijui wasema money, no, wasemaje, motion state that money is better than of education.
Ile hela ndo ni nzuri zaidi ya elimu.
Kuhusu elimu ya. Sasa mimi labda nimewekwa kwenye upande wa proposer, sijui proposer. Mimi nilikuwa sasa the way ambavyo na speech ni tofauti na ile pale. Unaona, kwa hiyo bado watu wanananili. Japo mimi naona kama nipo sahihi, lakini ninavyo express sasa yale pale mawazo yangu, watu tu kuta, kwa sababu pale ulisema thank you I table, sijui meza kubwa, thank you secretary, chairperson, in all. Sasa na hapo unakuta ka Kiingereza hajakaa vizuri. Kwa hiyo
In all tena.
Okay, kwa hiyo tukawa tunaendelea hivyo. Sasa mimi hapo Mboneke. Sasa bado hapo jina la Mboneke bado halijakuwa. Jina la Mboneke Ya hapo bado naitwa Oscar.
Na tunatamani kujua limeanzaje hili.
Oscar, Oscar, Oscar. Basi kupitia hivyo nafahamika, nikagombea pale. Mimi ndo niliongoza kwa kupata kula nyingi sana, 700 na.
Ulikuwa unagombea nini?
Uligombea kama nani?
Mimi niligombea kama nanili PC, tunasema TAKUKURU, pambana na rushwa.
PCCB.
Shule.
Ya, shuleni pale. Rushwa hapa tuligombea pale. Kwa kwenye kujinadi nako pale inabidi ujinadi, ujimwambafai mbele za watu. Kwamba jamani chagueni mimi. Nitatokomeza tu rushwa kubwa ndogo ndogo, haijalishi na mwalimu mkuu kama naye anatenda rushwa, nitamweka ndani. Kwa kuwa mimi tayari ni kiongozi, kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo nilichaguliwa, nipata kula 700 na hasa watu walivyoniita pale Asembo sasa, kwenye jopo kubwa Asembo, wanafunzi wengi, jina lilitajwa langu mpaka nikaogopa, au amenibadilisha ni nimekuwa na nili, nimekuwa na nani level ya juu nani? Shuleni.
Kiongozi wa juu?
Kama kiongozi wa juu yule.
Tunasemaje, rais?
Head boy au nani?
Yeah, head boy.
Head boy.
Yeah. Kwa sababu head boy alipata kula ndogo kuliko mimi. Sasa watu wakashangaa pale Asembo, wasema okay, matokeo yameshatoka. Wakaniita kwanza, Oscar Philemon Mwanyanja amepata kula 700. Sasa watu wakasema sasa si ingeanza na nili head boy imekuwaje? Na mimi pale nikajimwamba fani nikali yes, itakuwa amenibadilisha kuwa nimekuwa head boy. Nikaenda kwa mbwembwe pale, nikakuta bado orodha inatajwa. Okay, head boy wetu ni fulani alipata kula sijui 400 na ngapi. Yeah, kikweli nilifurahi. Kwa hiyo hapo bado watu wakawa wanajua Mboneke namna gani vipi, Mboneke ni mtu fulani, mtu fulani ambaye charming sana, mcheshi sana, na ni kweli nilikuwaga ni mcheshi na bado ni mcheshi kama mnavyoniona. Basi hapo nikaenda advance form 5. Hapo ndo jina la Mboneke likaja sasa. Hasa hapo advance na bado asili haipotei. Na advance nikaanza utukutu wangu. Tena pale sikutani na wale watu ambao labda nimesoma nao, watu wengi tofauti wengi kutoka mikoa hii fulani tunakutana nao pale. Mimi nimesoma shule ya Mbeya Day. Ipo pale pale Mbeya, Mbeya Day Sekondari. Hasa pale manake nichukua HGL. HGL. Japo sisi vijana tuna ile tabia ya kutafsiri kombi hizi. Kwamba HGL high government leader.
Viongozi wakuu wa serikali.
Sasa kwa hiyo na mimi nikasema kwanza kabla ya hapo kwenye kombi hapo akasema dogo wewe ukienda HGL high government leader, nikasema yes, hapa kwenye leader inabidi hapa utakuwa kiongozi mkuu. Haya basi mwisho wa siku pale hapo likaanzia ile MC Mboneke. MC Mboneke au Mboneke. Mboneke ni jina fulani la Kinyakyusa, tafsiri yake ni kuonekana, yani ni mtu anayependa kuonekana. Mboneke hiyo tafsiri.
Kwa hivyo wewe unapenda kuonekana.
Yes. Na hilo jina
Ndio maana tukakuita.
Na hukusita.
Ili nionekane.
Ndio.
Sasa hilo jina likaja hivi.
Shuleni unakuta labda kakitu tu kadogo tu. Mimi nikawa napendaga kuonekana. Nani ambaye atatuwakilisha?
Mm.
Fulani. Okay, sasa inabidi humu darasani atoke mtu mmoja. Nani? Hii hapa. Hapo Oscar. Sasa hapo ndo watu wakaja. Ah, jamaa anapenda Mboneke huyu. Yaani sasa Mboneke ni nini kuonekana? Sasa mwisho wa siku watu ndo wakawa wanaita Mboneke, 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 Mboneke. Ndo jina la Mboneke likaja hivyo hapo. Sasa hapo kwa nini niliweka MC? Sasa kwenye jopo au jumuiya, no, jopo au kundi la watu, unaona pia na mimi nilikuwa nasimama pale nikiwaambia darasa. Sasa hapo sina nili tayari Mboneke, kunabidi uwe na kasauti fulani kale ka pia high government leader lazima uvae ule nanili kwamba unanukia nukia uleader.
Mm. Aha. Eh. Vaa sasa. Mm.
Kwamba samani darasa, nilikuwa naomba baada ya kipindi msitoke kwa sababu kuna mwalimu fulani anakuja anatupa instruction kuhusu issue fulani. Unaona? Hapo si uleader, sauti fulani hivi kwamba ya kiongozi.
Ya kiongozi.
Yeah. Kwa hiyo watu wakasema huyu Mboneke. Hasa hapo pia MC Mboneke sikujipa mimi. Wakasema pia wewe unaweza kunanili MC manake master of ceremony.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukafanyaje? Ukasherehesha. Unaona? Kwa hiyo akasema sasa MC Mboneke, ndo akanipaga MC Mboneke. Basi na mimi nikalipokea kwa mikono yote moja, mbili, kwa mikono yote miwili kwamba yes, nitakuwa naitwa MC Mboneke.
Mm. Miwili.
Kwa kuwa nikajua unajua jina inabidi ujue maana yake napo ulipokea. Nikasema Mboneke kuonekana na mimi kama mnavyojua. Okay, anyway, njoo tu jina njoo. Basi
Ikawa hivi. Na hivi karibuni tunafahamu pia wengi wamekuja kukufahamu kupitia neno irudiwe.
Yeah. Yeah.
Hiyo kidogo ungeweza kutupa pia namna ambavyo ilivyoanza mpaka kuja kufahamika na wengi hasa katika mitandao ya kijamii.
Na hiyo ndio naweza kusema ndio imekupa umaarufu sana hii.
Yeah.
Mm.
Lakini before hapo sijaja kwenye irudiwe. Mimi hapa labda mtu anaweza kusema labda huyu Mboneke ametokea tu kwenye ile pale clip ya suti, ile suti ya blue. Yeah. Mimi hapa ni comedian kule Mbeya.
Mm.
Nilikuwa nafanya kwenye jukwaa ambalo liliandaliwa na meneja wangu. Before sasa hajawa meneja wangu. Ilikuwa inaitwa Kipaji Bizarre Platform. Mimi nilikuwa nafanya stand up comedy kule. Ukiachana na stand up comedy nilikuwa nafanya short clip. Unaona? Kwa hiyo zikawa zinaenda hivi hivi, lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mungu akiamua kwamba sasa mtoto wangu umefight sana, acha na mimi nikuinue. Sasa ndo tunakuja kwenye hapo neno irudiwe. Hiyo siku ilikuwa Jumapili na ilikuwa ni sikukuu ya wanaume kitaifa kwa sisi TAG, Tanzania Assemblies of God. Na kama ni sikukuu ya wanaume inabidi uonekane ni sikukuu kweli. Nikatupia suti yangu ile ya blue, nikavaa na ile pull neck kidogo, nilikuwa ni MC kule kanisani kwa kidogo uwe tofauti
Mm.
Na wengine.
na watu. Kwa hiyo hata suti yenyewe nzito hata ukiona kwenye video mtu anasema yeah.
Eh.
Ndio maana hata watu wakasema walikuwa wanadhani mimi sio Mtanzania kupitia ile pale video. Suti mbona hatujaiona Tanzania hii?
Eh. Eh. Alafu ulikuwa unaonekana mkubwa sana kwenye ile suti.
Hii mkubwa ya kwa sababu
Eh.
sasa sijui ni Mungu naye alinikuza au ni kamera, lakini nahisi kamera.
Eh.
Eneo kamera ilikuwa kati. Sasa tukamaliza pale, japo nivaa suti lakini sikuwa na hela, yale ilikuwa ni mavazi.
Mm.
Ndio maana nilikuwa na suti. Sasa mtu anavaje suti anakimbia njiani?
Mm.
Sasa hiyo siku nilikuwa nakaa mbali, kwa hiyo umbali ule unahitaji usafiri. Kwa hiyo siku nilikuwa na 2000.
Mm.
Kwamba hii hapa 2000 ndaenda nauli 1000, hiyo hapo nyingine kwa ajili ya sadaka fungu la 10.
Mm. Mm.
Basi kwa kuwa nanili shughuli iliendelea.
Sasa nauli ya kurudi vipi? Maanake hiyo 1000 umesema ni ya kwenda. Ya kurudi?
Ya kurudi manake sio mbali sana, kwa hiyo ndatembea tu.
Ah.
Ndatembea tu. Basi nika ile pale 1000 shughuli zote zikawa zinaendelea, lakini bado kumtolea Mungu haijalishi ni shughuli gani, hata kama na, lakini lazima Ile pale na ratiba ya kumtolea matoleo lazima itakuwepo. Kwa ratiba ilivyofika na mimi pia nikanyosha mkono wangu kwa Bwana, nikaonyesha kile nilicho nacho na nili mbele za Bwana, nikatoa pale. Huku unajua siku ile hata sikuwaza kwamba kwa nini namtolea Mungu hii afu sina nauli. Kakuta tu yani moyo wangu upo free. Free. Nikatoa pale. Sasa ibada ikaisha, narudi nyumbani. Barabara ni ndefu. Kwa hiyo nikasema nahisi sasa sio mawazo yangu sasa. Unaona, nahisi ni Mungu tu alikuwa anaongea na mimi, lakini na mimi nilikuwa sasa vile ninavyokuwa najiongelesha uwezo ukajua labda ulikuwa unafanya conversation na Mungu. Unaona zile. Sasa nikasema barabara ni ndefu, inabidi nifanye chochote kitu.
Ili ufike.
Nikiwa kama comedian, aidha utani huu, yani ile pale kuona yani utoe sasa ule unanili uchuna, yani haya. Nikachukua simu yangu. Nikaangalia mazingira, okay, nimevaa suti. Okay, nimevaa suti.
Ehe.
Nimeshtuka.
Au usikia anachomoa koti. Ehe.
Nikafikiri nataka kunisearch.
Ndio, ndio.
Asema watu wenye suti hatunaga tabia kusearch watu.
Eh.
Sisi tunachukua kama yetu tu.
Na uzuri wote wote mmevaa.
Wote tumevaa suti.
Wote tumevaa, ndio.
Sema tofauti mimi sijavaa tie.
Mm.
Na miwani kidogo.
Ndio.
Sasa nikachukua ile simu yangu nikasema mazingira niliyokuwa nayo ni suti. Okay. Ngoja niongee chochote kuhusu suti. Na barabara ni ndefu, kwa hiyo ndo nikachukua ile pale clip. Samani, sisi tunaovaa suti tunaomba tuwekewe ulinzi, maana kuna vibaka hapa wameniona wakajua nina pesa, hawajui haya ni mavazi kama mavazi mengine.
Eh.
Nikazima kama kwenye ile pale.
Eh.
Sasa nilivyozima pa na issue kulikuwa na vibaka.
Eh.
Na mtu anaweza kusema sasa uliwatambuaje kama wale ni vibaka? Unajua tunashauriwa siku zote tuwe tunavaa mavazi fulani mazuri. Sasa ile vibaka mtu amevalia, yani amevaa sijui amevalia humu afu amekunja na nanili hivi. Kweli physical appearance tu inaonyesha huyu kama sio kibaka ni nani?
Mm. Sio mavazi mazuri. Mm.
Sio mavazi mengi, tuvae mavazi mazuri kama MC Mboneke.
Mm.
Kama sisi tuliokaa hapa high table. Yeah, kwa hiyo ile pale nilivyojishoot ile pale pa nikaweka status WhatsApp.
Mm.
Nikaweka tu pa, nikawa naendelea na safari. Hii kakuta tu watu wanacheka. Watu wanacheka. Lakini mimi ngoja tu niongee huku. Mimi nilichukulia kawaida sana. Yaani nilichukulia kawaida, sikutegemea kama ni video ambayo itafika mbali mbali mbali.
Mm.
Watu naomba hiyo, naomba hiyo. Na lazima uwatumie. Naomba hiyo. Sasa na nilie MB zilikata.
Mm.
Sina hela yoyote. Inabidi niingie kwenye mkopo tena. Nikakopa mtandao fulani. Kwa kuwa nchi yetu ya amani basi nao wakanikopesha.
Ukaendelea kusambaza video.
Nikaendelea kusambaza.
Mm.
Wengine basi nikawa napigiwa simu, video yako tumeiona kwa fulani. Video yako hii inatia moyo hapo ya safi safi.
Mm. Tunashukuru kwa ufafanuzi wako. Hapo hapo ulipokuwa unaelezea, tumeona umeweza kutumia fursa ya kipaji chako hasa kwa namna ya tofauti. Unadhani fursa kama hiyo ambayo wewe umeitumia, mtu ama kijana ambaye anakutazama anaweza akatumia vipi kipaji chake hasa katika kutumia kama fursa pengine katika kujiajiri?
Okay. Unajua kipaji, kuna kauli moja inasema kifanye kipaji chako kikupe mchongo au kipaji chako ni bidhaa yako. Ni kwamba kama una kipaji au kama kijana mwenzangu au mtu yoyote ana talent, usikae nayo nyumbani. Na tunashukuru kuna unajua ili wakina watu ndo wanajua kwamba fulani huyu hapa kupitia hiki hapa kipaji chake, sisi kama sisi watu sasa huyu atafaidika kwenye sehemu moja mbili tatu. Hasa kwa hiyo nasema kama kijana kuna majukwaa mengi unaona ya kuonyesha talent, japo sio majukwaa tu huko huko kwenye nili social media huko unaona. Cha msingi Asikate tamaa na kufanya juhudi na kile kitu anachokifanya. Ya, kwa sababu kwa mfano tuchukulie mfano labda mimi hapa. Mimi hapa nimekifanya kipaji changu kinipe mchongo kupitia hiyo hapo tasnia au kipaji changu cha uchekeshaji, unaona kinanipa vipi mchongo? Ni kwamba unapoonyesha talent mbele za watu, kwa hiyo tayari wewe ni mtu ambaye unachekesha watu kupitia hiyo hapo talent yako. Kwa hiyo tayari unafuatiliwa na watu kupitia hiyo hapo ni talent yako. Kwa hiyo mtu anasema pale hata nikipeleka na ni bidhaa yangu itaangaliwa na watu. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unakuwa unaingiza pesa kupitia hicho hapo kipaji chako. Ya, naweza nikasema hivyo.
Sasa hivi nimeona unafanya kitu kingine tena cha ziada. Unafanya kama unaripoti hivi, alafu wakati unaripoti kuna mtu anakuja na kukimbiza, alafu unakimbia na ile maanake naona kama yani kwa ile ya kukimbia kuna kingine ambacho unakifanya. Mtu ambaye ana kipaji kimoja, namna ambavyo anaweza kuendeleza zaidi ya pale kuliko kufanya kitu kimoja kile ambacho ameanza kukifanya, unashauri vipi na inasaidia nini?
Cha kwanza hiyo inasaidia kwamba watu wasikuchoke. Unaona? Yaani kwamba kwanza watu wanasema yes, huyu ni wanasema mbunifu. Yeah, huyu ni mbunifu.
Creative.
Yeah?
Creative.
Yeah, creative. Mbunifu. Creativity hivi ni nini?
Ubunifu.
Yeah, ubunifu, creativity, ubunifu. Unaona? Kwa hiyo mtu kwanza kwa mtu kwa hiyo hakuchoki, anazidi kunanili, anazidi kukufuatilia zaidi. Unaona? Kwa hiyo ile pale news reporter ni issue fulani kwamba sasa watu tuliwaachia sasa watu ile irudiwe, ndio maana tukaweka irudiwe challenge. Kila mtu irudiwe, irudiwe, wakati nazaliwa sikuwepo, irudiwe. Akasema sasa okay, asanteni kwa kuipokea irudiwe, hebu furahini na nyie hapa irudiwe. Ndio maana tukawachia watu ile irudiwe challenge, na mshindi tulimpata, tulimpa pesa yake. Kwa hiyo tukasema okay, japo irudiwe hatuiachi, tunaendelea nayo.
Hivi mshindi alipata shilingi ngapi?
200,000 taslim.
200,000
Ya, alipata 200,000 taslim.
Akaondoka nayo nyumbani.
Ndio.
Sasa alipata 200,000. Kwa hiyo ile irudiwe tuliiacha. Kwa hiyo tukaja ile inaitwa segment ile pale inaitwa news report. Yaani mimi naripoti kwenye mazingira fulani hivi, ni hali halisi ya ukiangalia ni hali halisi. Kwa mfano kama tuliofanya ile pale ya bangi, ya mazingira, ya ninavyo nanili sijui. Naam, barabara kabisa unatupata hapa. Nipo kwenye eneo moja ambayo mazingira sio rafiki sana, watu wanatupa taka ovyo kama unavyoona. Tunakutana na mwamba yule sasa anatupa. Hata ungekuwa ni wewe lazima ustaki. Mwandishi umevamia eneo ambalo hujui taratibu zipoje, alafu unakutana na mwamba yule anatupa takataka, alafu ndio umetoka yani
Inabidi ubadilishe ulichokuwa unakisema.
Inabidi hata umsifie, chukua hata buku. Umpe hata simu, chukua hata simu. Kwa hiyo hiyo hapo tukananili, tukaja nayo hiyo hapo kwa ajili ya kuongeza ubunifu zaidi. Na licha hivyo umeona ile pale inaitwa silence. Ile ya kuto kuongea.
Ndio.
Ya kuwapa watu vionjo mbalimbali. Ya vitu kama hivyo. Hiyo inasaidia sana, unakuta sasa watu wanasema yes, inabidi huyu bwana huyu anyway aje tu. Nakuta ndio hivyo anasema okay, kupitia okay, safi sana. Njoo chukue suti 6. Asante.
Mboneka, vipaji vipo tofauti. Chako ni cha uchekeshaji, vipaji pia vipo vingine vingi. Mtu anawezaje kutambua kipaji chake sasa pengine ili aweze akajikita zaidi katika kukitumia ili kiweze kumpatia fursa?
Kuna vipaji vipo tofauti sana. Kuna mwingine ana kipaji cha kuruka sarakasi, kuna mwingine ana kipaji cha kuchekesha hivi, kuna mwingine kipaji cha uchoraji, ufinyanzi, mwingine ana kipaji kudili na makompyuta manini. Unajua unavyofanya kipaji, unavyofanya kitu fulani, ndio maana Kama nilivyosema, usijifungie ndani. Jaribu kuwashirikisha watu kwamba bro, unaweza ukajua hauna talent, lakini hebu chukua ushauri bro, mimi napenda kufanya hiki hapa kitu. Kimekaaje hiki? Sasa mtu ndo anakupa ushauri, dogo, hebu tuone fanya. Pale mtu ndo anakuambia una talent.
Au uko vizuri hapa.
Yeah, uko vizuri. Hebu jaribu labda kwenda sehemu fulani. Hebu chukua hii hapa namba, wasiliana na mtu fulani. Unaona? Kuliko labda unatengeneza. Ndio maana unashauriwa kwa chochote kile unachokifanya, kifanye kwa 100%. Yaani kwa chochote kile unachokifanya, kifanye kwa asilimia zote. Haijalishi 100, 2000, yani jifanye kwa asilimia zote. Kwa kama mtu yote ana talent, unajua ukiwa na talent ukifanya kitu kwa 100%, obvious lazima kiende. Kiangaliwe na watu wengi, lazima watu wakufuatilie wajue wewe unafanya kitu gani. Kwa hiyo nashauri kwa kila mtu ambaye ana kipaji chochote ajaribu kuwaonyesha Watanzania, au kama hutaki sisi Watanzania tujue, waonyeshe Malawi au labda South Africa, Uganda. Unaona, ili watu wajue zaidi labda Ya, usikae nacho.
Kitu ambacho uko nacho, usikae nacho. Sasa changamoto nyingine bana, kwa vijana ambao wasomi tuseme, wanakuwa yani ile kubadilika, kuangalia kipaji alichonacho na kukifanya, anakuwa amebaki pale kwenye ile elimu yake ndio kitu ambacho anataka kukifanyia kazi. Lakini wakati unaongea hapo kwamba hatua zako zile za elimu ukatoka sekondari ukaenda advance, kwa na vizia nijue uliishia wapi?
Mimi niliishia advance form 6 nikamaliza, na kama hivyo elimu haina mwisho. Kwa hapo mbeleni nitaenda chuo.
Utaendeleza pale ulipo. Kwa hiyo mpaka hapo unaweza ukasema ni miongoni mwa vijana wasomi kwa sababu advance ni moja ya ngazi za juu za elimu. Kwa hiyo maanake hata vijana ambao wameenda shule mpaka hizo ngazi za advance labda chuo, wanaweza pia wakatumia vipaji vyao kwa ajili ya kujiajiri ama kupata michongo. Wewe imekunufaisha kwa kiasi gani ama mpaka sasa hivi kifedha ama kiuchumi imekunufaisha kwa kiasi gani?
Kwa mimi cha kwanza ni mshukuru tu Mungu kwa kuwa sababu endorsement, unaona sasa ukiwa msomi ka Kiingereza kanakuja sana.
Kanakuja chenyewe.
Yaani kanakuja afu na mazingira yenyewe unajua.
Hebu kirudie.
Nilipo endorsement. Yeah, unajua?
Manake?
Yeah, endorsement. Yaani endorsement wale watu, yani tuseme watu wazito au makampuni au watu wanaokuhitaji wale nini ufanye nao kazi, wanaokukubali ufanye nao kazi.
Wanakukubali.
Yeah, mpaka saa hizi endorsement ni nyingi sana. Yeah, sasa mtu anasema mbona ni nyingi, mbona hatuoni kwenye nanili, kwenye account tunaziona chache. Ni nyingi lakini ni swala la muda.
Kila kimoja kinaanza kinafuata
kimoja kina hatua moja uzalisha hatua nyingine. Ya, kwa mfano kama unavyoona labda watu kama wanavyoona kwenye peji yetu, wanaona makampuni ambayo tumefanya nao kazi, watu wazito zito, ma big fish, fisher, fishi.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Yeah, hivyo hivyo.
Bwana tumalizie bana. Tunakushukuru sana kwanza kwa kuja. Maanake watu wamezoea kukuona kwenye mitandao pia mara nyingi. Sasa kuna wengine wakikuona hivi ushakuwa superstar wanatamani kujua. Na moja ya vitu ambavyo wanatamani kujua, uko single au umeoa ama vipi? Single yani status ya mahusiano yako.
Kwenye swala la mahusiano naweza nikasema sipo, naweza nikasema unajua sijaoa, kwa kuwa sijaoa ila ndaoa kwa harusi. Ndaoa kwa harusi.
Kwa hiyo haupo single.
Mke mwema anatoka kwa Bwana.
Au sio kivile. Bana kushukuru sana. Bana unatuachachaje sasa ndo tumemaliza hivi.
Asante sana. Mimi nilikuwa tu nasema kwa kuwa tumemaliza basi hiki kipindi hakirudiwi, lakini tunaomba wengine ambao wako mbali kwa ajili yao hiki kipindi kirudiwe, kirudiwe.
Watakikuta YouTube.
Asante sana.
Asante sana MC Mboneke, Oscar Philemon.
Asante sana.
Hilo la mwisho bana linakuwa gumu kutamka bana. Oscar Philemon, mimi niishie hapo. Au wataka kunisaidia hilo la mwisho
Mwanyanje. Unajua jina lisipokuwa lako unaona gumu, lakini mwenye nalo anaona rahisi.
Mwanyanje Oscar. Oscar Philemon Mwanyanje.
Rahisi.
Mwanyanje.
Mwanyanje. MC Mboneke tunamaliza naye hivyo. Tukiwa tunazungumza namna ambavyo unaweza ukatumia kipaji chako Basi kutengeneza michongo ama kutengeneza fedha na kujiajiri.